Kwa hiyo baada ya hapo nikiruka mbele kwenye show zake, akafanya hizo show zake nini. Sasa Rayvanny akawa anasikia tu yuko huku mara yuko huku.
Mpaka zikawa zinavuja.
Basi wanakuwa wanamuuliza sasa kwenye group, wewe mbona tunasikia unafanya show hivi na hivi na hivi? Akatuma voice note ya matusi, mimi sitaki mnisimamie, katukana sana kwenye group, afu akajiremove, akaleft.
Kalefti yani. Ah, Laizer leo unatuletea mambo mapya ujue.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo unajua watu wanaweza tu wakawa wanaongea hawajui huku nyuma mtu. Yaani kwa mimi nikiangalia interview ya Macvoice katengeneza script tu. Vitu vingi pale kaongea kwa vya uongo sana. Ni script imetengenezwa. Na sijui nani labda yuko nyuma yake, labda si unajua tena watu ushauri unakuwaga ni mwingi. Kwa sababu kuna vitu vya kujiuliza pia. Kwa Blaza Chege alitoka kwa sababu gani?
Ah, labda alipata nani dili.
Mmeshawahi kuuliza kwa Blaza Chege alitoka kwa sababu gani?
Hiyo alizungumzia kwamba Ray aliweza kuzungumza na Chege mwenyewe na kuna mtu ambaye alikuwa ndo anaweka mtonyo. Yaani Chege alikuwa amesimama kama kivuli, lakini kuna mtu ambaye alikuwa anaweka, yes.
Yeye ndo alizungumzia. Chege mmeshawahi kumuuliza?
Inabidi tumtafute, tuachie sisi.
Unaelewa?
Tutamtafuta brother Chege.
Sasa kwa sisi ambao tunakuwa ni watu wa studio tunajua ukisikia lawama za Chege ndio hizi hizi lawama za nani hii?
Na ujue brother Chege hataki kabisa sasa hivi kusimamia simamia hawa wasanii sijui nini.
Za Rayvanny.
Chege kajivua huko.
Akajivua kabisa sasa hivi.